Katika hali isiyo ya kawaida, mwanamke mmoja aitwaye Regina Mataba mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa Sima wilayani Bariadi mkoani Simiyu, amedai kujifungua mnyama aitwaye Kalungu yeye baada ya kubeba ujauzito kwa miezi 4. Baada ya kubeba ujauzito huo, ilipofika Jumapili Septemba 12, Regina amedai alihisi uchungu na kwenda chooni ambako alijifungua, ambaye awali alionekana kama panyabuku, ila alimwagiwa maji ya baraka na ikagundulika kuwa ni mnyama aina ya kalungu yeye, na alikufa baada ya siku 2. Hata hivyo, mganga mfawizi wa hospitali ya Bariadi Dr. Constantine Emmanuel amesema kwenye vipimo vyote vilivyofanyika vimeonyesha mama huyo hakuwa na ujauzito, ambapo pia mji wa mimba haukuonyesha kama katoka kujifungua. Kwa upande mwingine, mmoja wa viongozi wa dini kutoka Kanisa Katoliki Parokia Mtakatifu Luka, Katekista Ibrahim Gibayu aliongoza ibada fupi ya kuteketeza kwa moto kiumbe hicho. Sasa twende tuungane tusikilize maelezo aliyotoa mama huyo. Asante.
Nikawa nimeshika kwenye ukuta, kashindwa hata kuchuchumaa, maumivu yakawa makali tu. Basi ikafika muda kama kitu kinanichoma huku mbele sasa, kinanichoma kwa sana. Basi nikapata ujasiri fulani, nikawa nimeweka mkono mmoja huku sehemu ya mbele huku. Basi nikasikia kitu kama kimening'ata. Nilioning'ata, nikatoa mkono tena nikarudi kuweka kwenye ukuta. Kama dakika 10 maumivu yakawa makali hivyo hivyo. Baadaye nikasikia kitu sasa kinatoka po. Basi kadondoka chini. Kadondoka chini, baadaye nikaangalia. Hakieleweki. Katoka na damu jinsi uzazi ulivyo kabisa. Basi nikaanza kuita msaada sasa, watoto wakawa bado wamelala. Niambia naombeni maji ya baraka. Mama nini? Leteni maji ya baraka ninywe. Watoto wakaja wakanipa maji ya baraka nikanywa. Baadaye sasa ile naongea sasa likatembea ile mnyama kwenda kama kwenye shimo la choo. Basi. Basi. Watoto mwageni maji. Nikamwaga maji. Mwaga maji. Alitaki kwenda ndani ya shimo. Kang'ania kushika kama likawa nimeweka makucha fulani hivi. Kang'ania kushika sinki. Kushika sinki. Mtoto nikamwambia endeleeni kumwaga maji ya baraka, alitaki kutoka, alitaki kwenda. Ikabidi watoto washike chuma fulani walitoe sasa huo mwili mwingine litoke kwa nje. Kaliweka kwenye sakafu pale. Nikamwambia endeleeni kumwagia maji ya baraka. Likavimba sasa. Hivyo vimba. Nikatoa harufu, watoto wakaanza kuogopa. Nikamwambia hapana, muwe na imani. Endeleeni kuomba, endeleeni kumwaga maji ya baraka, tuone mwisho wake ni nini. Basi likaanza kutembea. Nilipotembea likaanza kuota sasa ile miiba sasa. Kuota miiba, ikawa jeupe pe. Basi mtoto akasema mama tuliue. Akasema hapana, msiliue. Nitoeni hapo nje. Mtoto akalitoa nje. Limekaa hapo nje, likaanza kutembea. Natembea, nikataka kurudi ndani na moishi. Basi kawa ndugu zangu wameshafika, mama mzazi, dada na wengine majirani. Ndio watu wakasema ni miujiza sasa hii, ndio akalibeba. Kaliwe kuna wavu hapo, wafeni hapo. Likawa kali tu linataka kutoka kwenye wavu. Akabana makufuli mawili, bado naangana tu kutoka. Basi tukaendelea kuliacha kwenye wavu hapo. Maumivu yakawa tu makali.